Kwa hivyo shetani akiwa anajua kwamba mwanadamu ama mtu hawezi kutenganishwa na mali zake, kile ambacho anakifanyanga number one, anaweza akaibia mtu mali zake akazimiliki. Sasa hata kama utakaa katika wokovu hautakuwa na utulivu, na hapo ndipo sasa utawaendea watu wa duniani ili kuomba kazi, kuomba mikopo, na hapo inakuanga ni rahisi sana kuwakukamata wakakurudisha kwenye falme za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaoomba maombi wakasema kwamba eti chukua vyote na uniachie Yesu ni hatari zaidi kuliko hatari yenyewe. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 10 na mstari wa 24, Farao anawaambia wana wa Israeli waende, lakini waache mifugo yao. Lakini Musa anawaambia hata ukwato hatutaacha. Maana alijua kwamba wana wa Israeli wakitoka Misri na wakaacha zile mali zao wamezifanyia kazi kule, zikiwa zinamilikiwa na Farao, maana Farao ilikuwa ni badala ya shetani, alikuwa anatumiwa na shetani. Hata katika ufalme wake alikuwa na waganga na wachawi, wale waganga ambao Musa akitupa fimbo yake, lakini pia wao walikuwa wanatupa fimbo yao. Kwa hivyo Farao hapa anawakilisha shetani, na alikuwa ama zile mali za Wamisri, za Waisraeli zilikuwa zimemilikiwa na Farao ambaye ni shetani badala ya shetani. Sasa Musa anaangalia anaona kwamba hao watu kama wakitoka huku na waache mali zao katika mikono ya Farao, ni bila shaka watatamani kurudi. Hata sio Farao atawarudisha, lakini wao wenyewe watatamani kurudi, maana wako na mbuzi zao kule, wako na kondoo, wako na mali zao. Akawaambia Musa akamwambia Farao, hata ukwato hatutapata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 12 na mstari wa 31, Musa aliwaambia wanawake waende wakatake vitu vya dhahabu, vitu vya fedha, vitu ambavyo ni vya dhamana kutoka kwa Wamisri. Ndio wakitoka kule watoke wakiwa na mali, wakiwa na utajiri, wasije wakawaza kurudi tena kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliokwepa mtihani wa kuishi katika ufalme wa Mungu ama wakiwa wameokoka na wana mali, wale watu wanakuanga hata kama wameokoka, lakini kuinteract na hawa watu wa duniani ili kwamba wakope pesa, wapee kazi, na kuanga ni rahisi sana. Ndio maana wakati ule Ayubu aliponyang'anywa vitu vyote, unaona kwamba hata mke wake mwenyewe alimwambia mkufuru Mungu ili ufe. Yaani ongea maneno machafu kuhusiana na Mungu ili ufe. Ina maana kwamba hata mke wake tayari alikuwa amemilikiwa na shetani. Watu wengi baada ya kuwa wake zao wamechukuliwa kama hazina na shetani, mara nyingi kuona huyu mtu ametulia katika wokovu sio rahisi. Ndio maana utaona kama ni mwanaume unaona kwamba anajinyonga. Wanaume wengine inakuwa hali yao sio nzuri, wako na stress, hawajatulia. Mtu ambaye ako na stress hajatulia, hata kuomba kusoma neno inakuwa sio rahisi vile. Kwa hivyo shetani akiwa anajua hivyo, anaweza akamuibia mtu hazina yake, akamuibia mali zake na akamkubakisha bila kuwa na chochote. Unakuwa umeokoka, lakini shetani anajua kwamba kwa sababu huna chochote, ni bila shaka utaenda kutafuta watu wake ambao amewafanikisha, watu wake ambao amewapea magari, watu wake ambao amewapea makampuni, amewapea kazi. Unaenda unawatafuta, unawaomba kazi, unaenda unawatafuta, unaenda kukopa mikopo. Hapo ndio sasa inakuanga rahisi kukurudisha katika falme za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sio rahisi kumtenganisha mtu na mali zake, na shetani akijua hivyo ametumia mali ili kuwaroga watu, ili kuwakamata watu katika falme za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nipige hatua, nifundishe njia nyingine ambayo shetani anaifanyanga ili kwamba atumie hazina ama mali kumroga mtu. Hapa ni pale ambapo shetani atanunua mali zako ama utajiri wako kwa pesa taslim. Na akinunua hazina yako kwa pesa taslim, ni bila shaka tumesema kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hivyo watakuwa kwa hiyo namna ni rahisi sana kukukamata. Ninaongelea kuhusiana wale watu ambao baada ya kuwa wachawi na washirikina wameona kwamba uko na kipawa kizuri, uko na nyota nzuri, kile ambacho wanafanya ni kwamba watakutafutia mtu wa kwao akuajiri kwenye kazi zao, kama ni kampuni, kama ni wapi, unaajiriwa kule.
Na ukiajiriwa kule unaweza ukapewa nafasi kubwa sana, lakini ujue inabakia kwamba masaa yako yameibiwa, kipawa chako kinatumika na nyota yako inatumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni njia nyingine ambao shetani anatumianga mali zake ili kwamba apate kuwakamata watu, akapate kuwaroga watu. Maana ukiwa umeajiriwa kwenye kampuni ya mzungu ambaye ni Freemason, ukiwa umeajiriwa kwenye kampuni ambayo ni ya mtu wa Freemason na Illuminati, inakuanga ni rahisi kucontrol, maana amenunua masaa yako, kipawa chako anakitumia, nyota yako anaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akakufanyia mambo ambayo ni ya kishetani, akatengeneza sheria kwenye hiyo kampuni ambayo ile sheria anasema kwamba kwenye hiyo kampuni watu watakuwa wanafanya mpaka siku ya Sunday. Wakati ule Sunday unafaa kwenda kanisani, unafaa kwenda kumwabudu Mungu wako. Anakuja kubagishia masaa kumtafuta Mungu. Ukitoka pale unatoka ukiwa umechoka kabisa, hata uwezi ukaenda ukaomba ukasoma neno. Kwa hiyo namna inakuwa sasa, shetani ametumia pesa zake, hazina zake, mali zake ili kwamba akapate kukamata na moyo wako. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia nyingine ni pale ambapo shetani atangojea uzalishe vitu kwa kutumia kipawa chako, kwa kutumia nyota yako, lakini mwisho wa siku anakuja ananunua zile vitu ambazo umezizalisha. Yaani anaenda kwenye final product ya kile ambacho unakitoa, anakinunua. Ndio maana utaona kwamba kuna nchi mingi ambazo zinazalisha dhahabu, zinazalisha madini, lakini ukienda kwenye zile nchi kama Tanzania kupata watu ambao wamevaa mikufu ya dhahabu, wako na bidhaa ambazo wametengeneza na dhahabu, sio rahisi. Kwa nini? Kwa sababu ile dhahabu kuna uwezekano wakishaizalisha kama nchi, ile dhahabu kuna watu wanakuja wanainunua. Nchi inabakia kuwa ina dhahabu wakati ule iko na madini, iko na mashamba ya dhahabu, inazalisha dhahabu. Lakini pia njia ya tatu, shetani ananunuanga hazina ya mtu pale ambapo watu wa mashetani, watu wa Freemason watafanya kazi ile ambayo huyu mtu wa Mungu ambaye ako na kipawa, ako na nyota, ako na chochote, watafanya kazi ya huyo mtu. Sijui kama unajua kwamba wale mapresident ambao tuko nao hapa kwenye hii dunia, wengine hata sio wenye walifaa kuingia kwenye nafasi. Inafaa kuwa ilifaa labda tukuwe na president ambaye ameokoka, anamtii Mungu, anamuomba Mungu kabisa. Lakini inatokeaje mtu ambaye ni Freemason anaendelea kwa waganga anatawala nchi? Ina maana kwamba kuna uwezekano Mungu alikuwa ametoa mtu wake ambaye ameokoka, mtu ambaye anafaa kuwa anasimamia Mungu akiwa anamwabudu Mungu ndani ya roho na kweli, lakini huyo mtu kazi yake ikawa diverted, akanyang'anywa kazi. Mwingine wa falme za giza akafanya hiyo kazi. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 na mstari wa 11, maandiko yanasema linda sana ulicho nacho, asije mwingine akaitwaa taji yako. Ndio taji ya mtu ichukuliwe, inamaanisha kwamba kuna kazi ambayo ilikuwa yako ulifaa kuifanya, lakini hiyo kazi ukakosa kuifanya, ikawa diverted, ikapewa mtu mwingine. Mission aborted is a mission diverted. Kazi ya Mungu haisimamangi. Kama Mungu alikuchagua kuwa kiongozi, kuwa mtumishi wa Mungu, lakini ukajipata kwamba haufanyi ile kazi ya Mungu, haufanyi ule utumishi wa Mungu, Mungu anaweza hata akatumia mawe, anaweza akatumia Farao, anaweza akatumia chochote kile, hata mtu ambaye hajaokoka, ili mradi kazi yake na kusudi lake lipate kufanyika. Ndio maana kuna watu tutaenda mbinguni, lakini ile assignment uliyopewa kwa sababu hujaifanya na ilipewa mtu mwingine, hautapata taji, pamoja na kuwa utakuwa umeokoka. Na ujue kwamba kazi ya mtu ambao mtu amepewa inakuanga imebeba na pesa za mtu. Maandiko yanasema mfanyikazi anastahili kulipwa. Kwa hivyo ile kazi Mungu alikuleta hapa duniani kuifanya, Mungu amekupea na pesa ya kufanya hiyo kazi. Na ikitokea kwamba imekuwa diverted ifanywe na mtu mwingine, kile kinatokeanga ni kwamba huyo mtu ndiye anamiliki na pesa zako. Anamiliki chochote ambacho ulifaa kuwa nacho ili ufanye hiyo assignment ambayo ulikuja kufanya hapa duniani.